Jothurwa, an wenwa Akinyi, ma nyamin owadgi Akinyi, usewinjo ga nying no? Usewinjo nying mano owadgi Akinyi? An ya Akinyi no. Koro adwa introduce, an ema duong' kuom nyi Jaramogi, an ema duong'. Yawuoyi manotelo, Oburu ne duong', kae Raila, kae Agola, to kuom nyiri an ema duong'. Omiyo en tija, it is my responsibility to introduce the other Jaramogi's daughters. I'm here, they are here.
All protocols observed. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and Your Excellency, former President of Kenya, Honorable Uhuru Kenyatta, my sister-in-law, Canon Dr. Ida Odinga, and the all distinguished guests. I'm Pauline Oginga. I'm a County Chief Officer, Public Service Administration, County Government of Mombasa. So I would wish just to say that we've been students of the late. He was a brother, he was a mentor, he was a supporter. He's someone who encouraged me to realize my potential. So in losing him today, I've not just lost a brother, but I've lost a strong support system. Our father died when we were young, and our brothers took over. So today, I feel bereaved twice. So for all of us who are his students, it's upon us to make sure that our spine is strong. We implement all that he's taught us. Long live the king and long live the crown. The king has gone, but the crown is still there. Jaramogi family will fight on, will stand strong, and we will prove that the genes are very strong. Thank you.
Thank you. I'll ride on the protocol already observed. I will not talk, but I will just clarify on my name because when I was reading the eulogy, I didn't make it clear. My name is Emily Anyango Oginga, and I'm a sister to the late Honorable Raila Odinga. I'll just say sorry. Sorry to the whole world. Sorry to Kenya. Sorry to the Luo. Erokamano. Long live Baba. Go well, Jakawuor. Erokamano.
Naitwa Jaramogi Orango. Kama ningekuwa najua ati nitaongea, aki ningeenda niulize Uhuru anisaidie na ile uji alikunywa na Raila. Ha? Ha? Juu sasa siwezi simama hapa niseme ati naogopa kuwaongelesha nyinyi wote. Kusema ukweli, niko na jasho, natoa jasho ingine mbaya sana hapa juu, lakini kama ningesema hapana, mjue hata mimi mamangu ako hapa na hata mimi nataka kuishi hadi 80. Mimi nataka kufika 80, na kama nimesema ati sitaki kuongea, hata mimi mngeniweka tu pale tu. So mimi nataka tu kusema kuna tu mtu mmoja I mean, unajua Raila ni mtu labda ulikuwa unampenda ama ulikuwa unampendi, lakini ni lazima ulikuwa unamheshimu. Hivi tu vile tunapendanga kupinga serikali, unajua ni huyu mtu ndio alituletea hiyo, he gave us that ability to do that. Na sitaki kusikia ati huyu ni mtu sijui alikuwa anapenda ukabila ama sijui nini. Kuna kitu kama hiyo. So napenda tu kusema asante kwa baba, na nataka ku pass my condolences kwa Auntie Ida na kila mtu mwingine. Asanteni sana kwa kukuja na kwa kunikusikiza. Asante.
Thank you. Then there's my daughter, Miriam. Oh, let her introduce herself, but she's also a musician.
Amosou ji te.
Amosou. Kwa majina naitwa Miriam Wenwa Oranga. I am the niece to late Baba. So I won't say much, lakini niko na dedication ningependa kupeana kwa kila mtu. And just kusema poleni sana kwa familia na tuko, we are walking this path together. So poleni sana kama familia na wananchi. Asanteni. I'm singing, I'm singing. All right. Hallelujah. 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 I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. You don't really care for music, do ya? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor chord, and the major lift. Baffle King composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rest in peace, Baba. Asanteni sana.
Thank you. Thank you, thank you. Yeah, so now I'll have to say something. By the way, this is the most difficult.